Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Jahazi la Michezo, kipindi chako pendwa kinacholetwa kila siku kupitia televisheni yako moja kwa moja. Kama bado hujasubscribe, neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe, kama kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia, unakuwa wa kwanza unayefuatilia kwa karibu kabisa televisheni yako pendwa kabisa kila siku. Mezani hapa kipindi hewani ni Jahazi la Michezo. Mezani nina African Cup of Nations mwaka 2022 qualification hiyo ni makundi yatakayocheza kwenda kucheza kombe la Afrika mwaka 2022. Group stage ndio nilizonazo hapa, tukianzia grupu la kwanza, grupu la pili, la tatu, la nne kuendelea mpaka grupu la mwisho. Huku karibu katika kila timu zimekwisha cheza ni mechi takriban nne nne katika magrupu yao stage hawa. Tukianza na grupu A, grupu A African Nation Cup qualification ni magrupu ya kwenda kucheza kombe kuu la Afrika mwaka 2022. Tukianza na kundi la kwanza, wanasema group A. Group A lenyewe linaongozwa pale na timu ya Mali. Mali ikiwa imekwisha cheza mechi 4 na ina pointi 10. Huku wa pili katika group A ni Guinea, naye kaikwisha cheza mechi 4 ana pointi 8, na watatu ni Namibia, kacheza mechi 4 ana pointi 3, na wa nne ni Chadi, kacheza mechi 4 ana pointi 1. Ni katika makundi ya kwenda kombe la Afrika mwaka 2022 group stage ndio tulionayo mezani hapo, huku tukianza na kundi A ambalo lina Mali, Guinea, Namibia na Chadi, huku wakiwa wamekwisha cheza wote takriban mechi 4-4. Wa kwanza anayeongoza katika kundi ni Mali, kaisha cheza mechi 4 ana pointi 10, huku Guinea akiwa amekwisha cheza mechi 4 ana pointi 8, na Namibia amekwisha cheza mechi 4 yeye ana pointi 3, huku wa mwisho ni Chadi kacheza mechi 4 ana pointi 1. African National Group Stage. Tunakwenda kuliangalia Group B. Group B lenyewe linazikutanisha timu za Burkina Faso, Uganda, Malawi na Sudani. Katika Group B, Burkina Faso ndio anayekuwa kinara wa Group B akiwa amekwisha cheza mechi 4 na ana pointi zake kaisha kusanya ni pointi 8. Huku wa pili katika kundi hilo ni Uganda, yeye kaisha cheza mechi 4 ana pointi 7. Huku Malawi ikacheza mechi 4 ana pointi 4, na South Sudan ikacheza mechi 4 ana pointi 3. Hawa moja kwa moja ndio wanaunganisha lile kundi B. Tunakwenda kuliangalia kundi C. Kundi C lenyewe lina Ghana, South Africa, Sudani, Sao Tome Principe pamoja hawa wote wamekwisha cheza mechi 4-4. Wa kwanza ni Ghana akacheza mechi 4 ana pointi 9. South Africa, Afrika ya Kusini wamekwisha cheza wenyewe mechi 4 wana pointi 9 wakifungana na Ghana. Huku Sudani kacheza mechi 4 ana pointi 6, na huyu wa mwisho kabisa ni Sao Tome, huyu kacheza mechi 4 ana pointi 0. Group D. Group D ndio tunaenda kuliangalia sasa. Group D lenyewe linazikutanisha Gambia, Gabon, DR Congo, Angola. Huku kinara wa kundi D ni Gambia, kaishacheza mechi 4 ana pointi 7. Gaboni kaishacheza mechi 4 ana pointi 7. DR Congo kacheza mechi 4 ana pointi 6. Angola kacheza mechi 4 ana pointi 1. Na hawa moja kwa moja ndio wanakuwa wamekwisha kuliunda hilo kundi la group D likiongozwa na Gambia akiwa na pointi 7, Gaboni pointi 7, DR Congo pointi 6, Angola pointi 1. Kundi E. Kundi E lenyewe limezikutanisha Morocco, Mauritania, Burundi na Central Africa Republic. Huku kinara wa kundi E akiwa ni Morocco amekwisha cheza mechi 4 ana pointi 10. Mauritania akacheza mechi 4 ana pointi 5, Burundi kacheza mechi 4 ana pointi 4, Central Africa Republic kacheza mechi 4 ana pointi 3, na hawa ndio wanaunganisha hilo grupu la kundi E. Kundi F lenyewe linazikutanisha Cameroon, Mozambique, Cape Verde, Rwanda. Huku wote katika group F wakiwa wamekwisha cheza mechi 4-4. Pointi wa kwanza kinara ni Cameroon amekwisha cheza mechi 4 ana pointi 10, huku Mozambique yeye kacheza mechi 4 ana pointi 4, Cape Verde kacheza mechi 4 ana pointi 4, na Rwanda kaisha cheza mechi 4 ana pointi 2. Kwenda kuliangalia kundi group G lenyewe. Group G lenyewe linaziunganisha Egypt, Comoros, Kenya, Togo, huku kinara akiwa ni Egypt kaishacheza mechi 4 ana pointi 8, Komoro kacheza mechi 4 ana pointi 8, Kenya kacheza mechi 4 ana pointi 3, Togo kacheza mechi 4 ana pointi 1. Na moja kwa moja grupu G linakuwa limeunganishwa na kundi za timu hizo kutoka Egypt, Komoro, Kenya na Togo, na kinara akiwa ni Egypt mwenye pointi 8 katika michezo minne aliyokwisha cheza. Kundi H lenyewe linaziunganisha Algeria, Zimbabwe, Botswana na Zambia, huku wote wakiwa wamekwisha cheza mechi 4-4, na kinara ni Algeria kacheza mechi 4 ana pointi 10, Zimbabwe kacheza mechi 4 ana pointi 5, Botswana kacheza mechi 4 ana pointi 4 na Zambia kacheza mechi 4 ana pointi 3. Kundi I, Senegal ndio kinara wa kundi hili akiwa na pointi 12. Senegal, Congo, Guinea Bissau na Eswatini, huku kinara akiwa ni Senegal amekwisha cheza michezo minne ana pointi 12. Congo kacheza michezo minne ana pointi 7. Guinea Bissau kacheza michezo minne ana pointi 3. Eswatini kacheza michezo minne na ana pointi 1 tu. Tunakwenda kuliangalia kundi J ambalo lenyewe linaziunganisha timu za Tunisia, Equatorial Guinea, Tanzania, Libya. Hapa kinara wa kundi hili ni Tunisia, yeye kakwisha cheza michezo minne na ana pointi 10, huku Equatorial Guinea amecheza michezo minne ana pointi 6. Tanzania imecheza michezo minne ina pointi 4. Libya kacheza michezo minne na ana pointi 3. Na moja kwa moja hao ndio wanakuwa wameunganisha ile group J. Tunakwenda kuliangalia kundi K. Kundi K ambalo lenyewe linazikutanisha timu za Ivory Coast, Madagascar, Ethiopia na Niger. Wote katika kundi K wakiwa wamekwisha cheza michezo minne nne. Point ni wa kwanza ni Ivory Coast, yeye kacheza michezo minne, point kaisha kusanya ni pointi 7. Madagascar kacheza michezo minne, point amekusanya ni 7. Ethiopia kacheza michezo minne na point alizokusanya ni 6, huku Niger kacheza michezo minne, point alizokusanya ni pointi 3. Kundi L lenyewe linakusanyisha timu za Nigeria, Benin, Sierra Leone na Lesotho, huku kinara wa kundi L akiwa ni Nigeria akiwa amekwisha cheza michezo minne, pointi amekusanya ni 8. Benin kacheza michezo minne, pointi amekusanya 7. Sierra Leone kacheza michezo minne, pointi kakusanya 3, huku wa mwisho akiwa ni Lesotho kaisha cheza michezo minne, pointi alizokusanya ni pointi 7 tu. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jahazi la Michezo, hapa nilikuwa nakuletea ni group stage ya African National Cup, kombe la Afrika litalochezwa mwaka 2022, ikiwa katika hatua za makundi wakiwa wanapambana ili kuchukua tiketi hiyo ya kwenda kuwakilisha kwa mwaka 2022 group stage. Mechi zinatarajiwa kuanza Machi hapo, game hizo zinatarajiwa kuanza Machi na timu zikiwa tayari zimeshajiandaa kupambana, huku Tanzania wenyewe wakiwa katika kundi lao hilo, wakiwa na timu kama za Tunisia, Equatorial Guinea na Libya. Tanzania yeye katika game hiyo katika michezo yake minne amekwisha cheza michezo minne, pointi alizokusanya ni 4 tu, huko kinara akiwa Tunisia amekwisha cheza michezo minne ana pointi 10. Equatorial Guinea amekwisha cheza michezo minne ana pointi 6. Tanzania mwenyewe kacheza michezo minne ana pointi 4. Libya kacheza michezo minne ana pointi 3. Hawa Tanzania yeye yuko kundi G akiwa na Tunisia, Equatorial Guinea na Libya. Tanzania kacheza michezo minne na ana pointi 4 tu, huko kinara akiwa ni Tunisia, yeye kaishacheza michezo yake minne akiwa na pointi 10, na Equatorial Guinea ndo anashika nafasi ya pili, amecheza michezo minne ana pointi 6, na Tanzania yeye kacheza michezo minne ana pointi 4. Libya kacheza michezo minne ana pointi 3. Ni kundi hilo linalowakilishwa kundi J katika African National Stage. Makundi hayo ya kwenda kucheza qualification ya mwaka 2022 ni kombe la Afrika litalochezwa kuanzia miezi hiyo ya pili huko mwaka 2022. Nilikuwa nakuletea hapa ni group stage ya makundi kuanzia kundi A na mpaka kundi L la mwisho kabisa. Nimekutajia hapa, naweza nikakutajia kwa fast fast hapa ukaona kundi A lenyewe lilikuwa lina timu za Mali, Guinea, Namibia na Chad, huku wote wakiwa wamekwisha cheza michezo minne nne. Point anayoongoza katika kundi A ni Mali ambaye ameshacheza michezo minne na ana pointi 10, huku Guinea wa pili amecheza michezo minne pointi ni 8. Namibia akacheza michezo minne pointi ni 3, huku Chad yeye akacheza michezo minne pointi kakusanya ni 1. Hiyo ilikuwa ni kundi A. Huku kundi B linazikutanisha Burkina Faso amekwisha cheza michezo minne ana pointi 8, Uganda akacheza michezo minne ana pointi 7, Malawi kacheza michezo minne ana pointi 4 na South Sudan kacheza michezo minne pointi alizokusanya ni pointi 3 tu. Katika kundi C kuna timu za Ghana, South Africa, Sudani na Sao Tome, huku wote wakiwa wamekwisha cheza michezo minne minne. Ukinara wa kundi hilo ni Ghana, kinara wa kundi C ni Ghana, amekwisha cheza michezo minne, pointi alizonazo ni 9, huku South Africa akiwa amekwisha cheza hii michezo minne, pointi alizokusanya South Africa ni pointi 9 tu. Sudani ikacheza michezo minne pointi 6, huku Sao Tome ikacheza michezo minne pointi alizokusanya ni 0. Katika kundi D tunaangalia kuna Gambia, Gaboni, DR Congo na Angola, huku kinara akiwa ni Gambia akiwa ameshacheza michezo minne pointi alizokusanya ni 7. Gaboni ikacheza michezo minne pointi 7, DR Congo michezo minne pointi alizokusanya ni pointi 6, huku Angola amecheza michezo minne pointi 1 tu ndio aliyojikusanyia. Katika kundi E kuna Morocco, Mauritania, Burundi na Central Africa, huku wote wakiwa wamekwisha cheza michezo minne nne. Kinara ni Morocco akacheza michezo minne pointi alizokusanya ni pointi 10. Mauritania akacheza michezo minne pointi 5, Burundi michezo minne pointi 4, Central Africa Republic michezo minne pointi alizokusanya ni pointi 3 tu katika kundi E. Kundi F linakutanisha Kameruni, Mozambiki, Cape Verde na Rwanda. Wote wana michezo minne. Kinara Kameruni ikacheza michezo minne pointi 10, Mozambiki michezo minne pointi 4, Cape Verde michezo minne pointi 4, Rwanda michezo minne pointi ni 2 tu. Kundi G linazikutanisha Egypt, Komoro, Kenya na Togo, huku kinara akiwa ni Egypt katika michezo minne ikakusanya pointi 8, huku Komoro katika michezo minne amekusanya pointi 8. Vile vile Kenya katika michezo minne ikakusanya pointi 3, Togo michezo minne pointi ni 1 tu. Kundi H linazikutanisha Algeria, Zimbabwe, Botswana na Zambia, huku wote wamecheza michezo minne minne. Katika kinara wa kundi H ni Algeria mwenye michezo minne pointi 10, Zimbabwe michezo minne pointi 5, Botswana michezo minne pointi 4, Zambia mwenye michezo minne pointi ni 3 tu. Kundi I linakusanyisha Senegal, Congo, Guinea Bissau, Eswatini, wote wakiwa wamekwisha michezo minne nne. Pointi wa kinara ni Senegal mwenye michezo minne pointi 12, Congo michezo minne pointi 7, Guinea michezo minne pointi 3, Eswatini michezo minne pointi iliyokusanya ni 1 tu. Kundi J lenyewe linazikutanisha Tunisia, Equatorial Guinea, Tanzania na Libya, huku wote wakiwa wamekwisha cheza michezo minne. Kinara ni Tunisia katika kundi J akiwa amekwisha cheza michezo minne pointi 10. Equatorial Guinea akacheza michezo minne pointi 6, Tanzania michezo minne pointi 4, Libya michezo minne pointi 3. Na ndiyo hilo kundi J la African National, makundi hayo ya kwenda kucheza mwaka 2022. Tunaliangalia kundi K lenyewe linazikutanisha Ivory Coast, Madagascar, Ethiopia na Niger, wote katika michezo minne waliokwisha cheza. Kinara ni Ivory Coast katika michezo minne pointi 7, Madagascar michezo minne pointi 7, Ethiopia michezo minne pointi 6 na Niger michezo minne pointi ni 3 tu. Katika kundi L na la mwisho katika group stage ya African Cup National mwaka 2022 ni kombe kubwa kabisa la Afrika hiyo, wakiwa katika hatua ya group stage. Michezo iliyokwisha cheza ni minne minne hapa, na kinara wa kila kundi hapo unaweza kumuona kundi L, Nigeria ndo kinara wa kundi hilo akiwa kwaisha cheza michezo minne pointi 8, Benin michezo minne pointi 7, Sierra Leone michezo minne pointi 3 na Lesotho ni michezo minne pointi 3. Hapa niko nakuleteni African Cup of National 2022 qualification group stage, ni hatua ya makundi wanasema katika ligi kubwa kabisa hiyo ya kwenda kupambana kucheza kombe la Afrika mwaka 2022. Basi tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine kwenye kipindi pendwa kabisa cha Jahazi la Michezo. Shukrani sana.